Mkuu Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Alhalili Mirza amesisitiza tafiti zaidi za upatikanaji wa nishati mbadala kwa kutumia rasilimali zinazopatikana nchini kwa gharama nafuu. Tupate taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira akifungua mkutano wa nchi za Afrika Mashariki wa kujengea uwezo wa upatikanaji wa nishati kwa urahisi amesema kuwepo mbinu sahihi kutanufaisha kufikia nishati hiyo ikiwemo ya jua na upepo kwa kiwango kikubwa.
Madhumuni ya mkutano ni kuwakutanisha wale wataalamu pamoja na taasisi za serikali kujua namna gani tunaweza kuendelea mbele na tafiti hizo zikaingia katika sera za taasisi zetu na zikaweza kuwa ni mwongozo na kutumika katika kuendeleza nchi zetu katika sekta ya nishati.
Wakichangia katika mkutano huo uliowashirikisha watafiti wa vyuo vikuu wamesema nchi za Afrika Mashariki zipo rasilimali nyingi zinazoweza kusaidia kuwapatia wananchi nishati kwa urahisi bila kuharibu mazingira.
Kuwa na namna ya kutafuta njia zingine, tukuwe na energy ile inaweza tuseme tutumie saa hii na ile wakati zijazo tutapata matatizo.
Hii programu inalenga kuwawezesha kuweza kupata access ya umeme kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Tunaweza tukatumia umeme kwa ufanisi na pia tunaweza tukapataje umeme ambao unaweza ukapatikana kwa bei rahisi kama umeme wa jua, kama umeme ambao tunaweza tukautoa kwenye upepo.
Mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH walioandaa mkutano huo kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Mzumbe, Dr. Afwa Mohamed amesema hiyo ni hatua muhimu katika kutafuta mbinu za pamoja na kufanya utafiti kwa ushirikiano na nchi.
Mkutano huu ambao pia unajadili namna bora ya kutumia nishati kidogo kwa matumizi ya nyumbani, lakini pia pale ambapo tutakuwa tunajishughulisha na shughuli ndogo ndogo kama wajasiriamali ambao wanatengeneza labda bidhaa zao kwa kutumia nishati, inaweza ikawapunguzia gharama kwa kutumia nishati kidogo.
Mkutano huo umefadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya. Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.